Bana, karibu sana mtazamaji popote pale ambako unaendelea kutufuatilia. Kama umeweza kusubscribe share kwako, lakini pia kama bado endelea kushare, kulike pamoja na kusubscribe. Usisahau pia kucomment mtazamaji. Tuangazie taarifa kwa pamoja ambako Mange ametoboa siri Wema amekimbilia South Africa, bado Diamond wadau wamvaa muongo, tuondolee uchochezi. Haya, tunaangazia moja ya story ambayo imeonekana kutembea kwa kasi sana mitandaoni, ikiwa ni video pamoja na picha ambazo zimevuja, na video hizo zimekuwa zikimuonyesha mkongwe wa filamu Tanzania. Tunamzungumzia bidada Wema Sepetu. Katika hiyo video bana, ameonekana yupo nje ya nchi ya Tanzania kwa madai ya waliovujisha hiyo video, wanasema kwamba Wema yupo South Africa. Maswali yanakuwa mengi mara tu baada ya kuvuja hiyo video kwamba Wema ameenda huko South Africa kufanya nini, na mbona imekuwa kimya kimya sana? Sio kawaida yake, kila anapoondoka huwa anawaambia mashabiki zake anapokwenda, lakini hii imekuwa ni kimya sana, kuna nini pengine? Lakini pia mashabiki waliibua mjadala mitandaoni kwa kusema kuwa au kutokana na kauli ambazo zimesambaa siku za hivi karibuni kwamba Gen Z walimtishia pia kupitia kwenye comment kwamba tarehe 9 Disemba wataenda kumsalimia kama ambavyo walifanya tarehe 29 kwa wasanii mbalimbali kama vile Jux, Billnass, Shilole na wengineo kibao. Mashabiki wamekuwa wakijiuliza pia kweli hiyo kwamba inawezekana ndo sababu ya Wema kukimbia nchi, maana ni siku moja tu imeweza kusalia ili kuweza kufikia tarehe hiyo. Lakini liko tamko kutoka kwa jeshi la polisi kwamba hakutakuwa na maandamano kwa sababu jeshi la polisi wameweza kujipanga vikali na pia wamekemea kwa wale wote ambao wataandamana na watakamatwa na kuwekwa rumande kwamba hakutakuwa na msamaha. Sasa imekuwaje Wema kuondoka ghafla, au labda kaenda kule sikukuu za Krismasi na mwaka mpya? Bana, hiyo ni mijadala ambayo tu wadau na mashabiki mbalimbali wameweza kuianzisha kutokana na hizi video za Wema kuonekana akiwa nchini huko South Africa. Mara tu baada ya mijadala hiyo mitandaoni, dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi kupitia mtandao wake wa X zamani kama Twitter, mara tu baada ya kufungiwa akaunti zake za Meta kama Instagram pamoja na WhatsApp, Mange amedai kwamba Wema amekimbia kutokana na kauli zake za hivi karibuni, akisema kwamba yeye atasimama na rais, swala la followers wala kwake sio issue sana, kama ni kweli anajiamini kwa nini amekimbia. Hayo ni madai ya mwanadada Mange ambaye yeye amevuma kwa uchochezi pia wa Gen Z kuandamana. Lakini pia Mange anadai kwamba bado Diamond naye kama si leo basi usiku basi atakuwa akishaondoka, maana naye pia amekuwa akimzungumzia sana tunaona. Sasa mara tu baada ya Mange kuongea hayo, wadau mbalimbali wamemcharukia na kumvaa na kumuomba kwamba aache nchi ya Tanzania. Kwa nini hapendi kuona Watanzania wakiwa na amani? Kwa nini anasababisha matatizo kila siku? Licha ya akaunti zake kufungiwa, lakini bado amekuwa akitumia kile namna ili kuendelea kuchochea chuki na vurugu. So kiukweli kuna wadau wanasema kwamba Mungu amlaani huyo dada kwa sababu amekuwa kero yeye na wenzie wa kuharibu amani ya nchi yetu ya Tanzania. Zimekuwa ni kauli za wadau kufuatia haya ya Bibi Wema kuonekana kwamba yuko nchini South Africa. Nini maoni yako katika hili mtazamaji wetu wa Bio Media? Unaamini kwamba Wema kakimbia kwa ajili ya usalama wake kuelekea Disemba 9, licha ya kwamba jeshi la polisi limepiga marufuku hayo maandamano, au ameenda South Africa pengine kupumzika, kula bata, ukitarajia kwamba tunaelekea sikukuu za mwisho wa mwaka? Endelea kuandika maoni yako moja kwa moja mtazamaji wetu, tutaendelea kuiangazia kupitia next video kwa uzuri kabisa. Hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumesalia. Update ni nyingi sana, endelea kusalia nasi mpaka wakati mwingine. Bye bye.